Yesu haipo. Jinyenyekeze moyoni mwako, acha kiburi. Hata kama yeye ndiyo aliyekukosea, jishushe. Mungu anasema anapenda wanyenyekevu wanaojishusha ili afanye nini? Awainue. Unataka kuinuliwa? Jishushe mbele za wanadamu ili Mungu akuinue. Mungu anapenda unyenyekevu wa moyo. Biblia inasema anawapinga wenye kiburi, lakini anawainua wanyenyekevu. Usifanye kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe mnyenyekevu na baraka za Bwana zikufuate katika jina la Yesu. Haleluya. Siku ya leo kwa neema ya tofauti tena, Roho Mtakatifu anasema na kanisa habari ile ile ya kupambania hatima yako kwa damu ya Yesu. Pambania hatima yako kwa damu ya Yesu. Pambania hatima yako kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulisema hatima ni kusudio la Mungu kwamba kwa nini wewe umezaliwa duniani. Haleluya. Hukuzaliwa duniani kuja kula tu ubwabwa na maharage. Hukuzaliwa duniani kwamba tu ufikishe miaka 30, 40, 50, 60 ufe uondoke. Hapana. Ulizaliwa na kusudi, na hilo kusudi halifanani na mtu mwingine yoyote. Kwa maneno kwamba usipotambua hatima yako, usipotimiza, Mungu anapata mapungufu katika ufalme wake, kwa sababu nafasi aliyokupa wewe kusimama haifanani na mwingine. Haleluya. Haifanani na mwingine. Na hata sayansi imegundua hivi. Si unajua tukienda kule, si tulio wakubwa kuhusu kupiga kura, kuandikisha NIDA, unaweka kidole gumba. Hii kidole gumba cha kwako hakifanani na mtu mwingine yoyote dunia nzima. Duniani kuna watu wangapi? Sasa hivi bilioni ngapi? Bilioni 7. Watu bilioni 7 hawafanani na wewe hata mmoja, hata mama yako, hata baba yako, hata mliyezaliwa tumbo moja. Hiki kidole hamfanani. Sema what a miracle.
Amen.
What a miracle. What a miracle. What a miracle. I'm very special.
Very special.
You are very special.
Very special.
You are very special.
Very special.
We are very special.
We are very special.
Mungu anataka tu kututambulisha kwamba wewe ni wa tofauti. Ukiangalia vimestari kama vinafanana, lakini hakuna anayefanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, siku ya leo tunapojifunza kupambania hatima yetu kwa damu ya Yesu, kuna mambo makubwa ya msingi sana ambayo damu ya Yesu kila siku unaijua, siku ya leo utaijua kwa tofauti. Haleluya. Haleluya. Tutaenda kusoma mistari ya msingi alafu tutaendelea.